Naam, bwana, hatimaye ni kwamba P Diddy anataka kufunguka na kuelezea upande wake, his side of the story, yani kwa upande wake yeye ana kipi cha kusema, kwa sababu kutokana na kwamba kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake, watu wengi sana wameshajitokeza kumzungumzia yeye au kumshutumu kutokana na makosa ambayo wanadai kwamba yeye amewafanyia, na pia vilevile tumeona vyombo vya habari kutoka Marekani vimezungumza maovu mengi sana kumhusu P Diddy, ikiwemo na vyombo vya sheria kama vile polisi wametoa taarifa rasmi kuhusiana na mashtaka ambayo yanamkabili P Diddy pamoja na vitu ambavyo tayari ushahidi ambao tayari wameshakusanya na vitu vingine vingi sana. So kutokana na hivyo vitu vyote ambavyo vimeshaanza kuzungumzwa huko mitandaoni bwana, ni kwamba Diddy mwenyewe alikuwa bado yuko chini ya uangalizi kwa ajili kwanza kuhakikisha kwanza ametuliza akili mentally, kisaikolojia zaidi, kwa sababu alikuwa amemuweka katika sehemu ili wampe uangalizi asije akawa overwhelmed na hivi vitu ambavyo vinaendelea, akachukua maamuzi magumu hata ya kujitoa uhai. Lakini sasa hivi leo tumewaleteni habari tayari. Katika video iliyopita tumezungumza kuhusiana na process za Diddy kutolewa katika uangalizi huo, na sasa hivi anaweza akaanza kuzungumzia kesi yake, kujitetea na vitu vingine kama hivyo. So mashtaka yanaanza rasmi kumhusu Diddy, na Diddy mwenyewe pia kuna possibility kwamba Diddy akafunguka yeye pia upande wake kwamba kuhusiana na vitu vyote hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea kumhusu yeye. Lakini kwa mujibu wa habari za awali kabisa ni kwamba mwanasheria wa P Diddy mwenyewe ameendelea kusimama kidete akidai kwamba P Diddy ni innocent, yani P Diddy yeye hana hatia. Naona bwana eh? So habari ambazo tumezipata ni kwamba Diddy bwana anatakiwa kujitetea mahakamani, na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, hii issue ya yeye Diddy kupanda kizimbani kwa ajili ya kujitetea kuhusiana na hizi allegations ambazo zinamuandama, je, ni fursa kwake au ni hasara? Ni kama vile atakuwa anajichimbia kaburi. So hapa kuna habari tumeipata kwamba Sean Diddy Combs, rapper na mfanyabiashara maarufu anayetarajiwa kutoa ushahidi kwenye kesi ya kusafirisha watu kwa maudhui ya matumizi ya kingono na kushiriki kwenye genge la kihalifu. Hata hivyo pia vile vile baadhi ya wataalamu wa sheria kama vile kuna wakili ambaye anafahamika kwa jina la Mesha Moulton, ambaye huyu yeye anafanya kazi katika kampuni yake mwenyewe ya sheria ambayo inafahamika kwa jina la Mesha Moulton Law, ameonya kwamba kwa maamuzi hayo ambayo P Diddy anataka kuyafanya ya kupanda kizimbani kwa ajili ya kujitetea ni hatari sana kwake. Kwa mujibu wa wakili huyo Moulton, amesema kwamba hatua hiyo inaweza kumweka Diddy kwenye hatari kubwa zaidi ya kuhojiwa kwa ukali na upande wa mashtaka. Wakili huyo pia vile vile ni kwamba wakili huyo pia vile vile ameeleza kuwa kuhojiwa kwenye kesi hiyo ya P Diddy kwenye kesi yake yeye mwenyewe ni mchakato wa kisaikolojia unaochosha sana, na pia vile vile wanasheria kwa upande wa mashtaka pia watajaribu kuvunja uthibitisho wake kwa kuibua kasoro nyingi sana kwenye maelezo yake. Ikiwa Diddy atapoteza uvumilivu na kuchanganyikiwa wakati wa kuhojiwa, inaweza kuathiri vibaya mtazamo wa majaji kuhusiana na kesi yake. Umeona? Kwa hiyo kwa wataalamu wa sheria wanasema kwamba kitendo ambacho Diddy anataka kukifanya, kupanda kizimbani kwa ajili ya mambo haya ya kuhojiwa, kujitetea na vitu vingine kama hivyo, wale watu bwana wanajua sana kutumia saikolojia, yani wanajua sana kucheza na saikolojia, kwamba upande wa mashtaka watakuwa wanamuuliza maswali mengi kwa detail ndogo ndogo kwa lengo la kuhakikisha kwamba anateleza sehemu au anajichanganya au akavurugwa akaingiwa hasira kwa namna moja au nyingine, inaweza ikaharibu kabisa mtazamo wa majaji kuhusiana na kesi yake, na mwisho wa siku akajikuta yupo matatizoni zaidi ya hata alipo sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo wataalamu wa sheria wameanza kulijadili swala hili na kuona kwamba huenda P Diddy kujitetea kwenye hii kesi inaweza ikamletea shida. Hivyo basi wakili huyo Moulton ameongeza kuwa ili Diddy awe na nafasi nzuri zaidi ya kujitetea, anapaswa kuzingatia mkakati wa ulinzi wa kisheria badala ya kutoa ushuhuda wake binafsi. Hata hivyo pia vile vile ni kwamba wakili wake Mark Angelo ameeleza kwa aliliambia jarida la TMZ kwamba Diddy ana hamu kubwa sana ya kueleza hadithi yake mahakamani ili kuelezea upande wake wa story. Umeona eh? Kwa mujibu wa yeye Diddy mwenyewe bwana anataka akazungumze, aelezee upande wake. Tunakumbuka hata R. Kelly naye pia alishawahi kufanyaga the same thing, na mwisho wa siku wala haikuchukua muda mrefu akapigwa akatupwa ndani. Umeona eh? R. Kelly kama unakumbuka alifanyaga hata interview, alimwaga sana machozi na nini, akatupwa ndani haraka haraka. Sasa Diddy naye pia anataka Ajielezee, ajitetee na vitu vingine kama hivyo, ambapo wataalamu wa sheria wameanza kuona kwamba huenda ikawa ni idea mbaya ikamponza na ikasababisha kesi ikawa ngumu zaidi kwa upande wake. Pamoja na ushauri wa wakili huyo Moulton wa kutomshauri kwamba Diddy kutoa ushahidi wake mwenyewe, alisema kuwa kwamba ushuhuda wake unaweza kubadilisha mwelekeo wa kesi na kuhamisha fikra za majaji kutoka kwenye mashtaka hadi kwenye stori ya Diddy. Ushahidi wake unaweza kumrahisishia zaidi kujenga taswira bora mbele ya majaji kwa kuonyesha kazi zake za kujitolea na mchango wake kwenye jamii. Ikiwa atahusisha utetezi wake na stori yake ya kibinadamu, Diddy anaweza kuzusha mashtaka kwa majaji kuhusiana na uthibitisho wa upande wa mashtaka. Hii inaweza kufanya majaji kuwa na shaka na kutafakari kwa undani kabla ya kutoa hukumu ya kumtoa ya kutoa hukumu ya kumkuta na hatia ya makosa yote anayotuhumiwa. Umeona bwana. Kwa hiyo in short ni kwamba kesi ya Diddy bwana, siasa zimeanza kuwa nyingi. Kwa kifupi ni kwamba inaonyesha kwamba Diddy sasa hivi bwana anatakiwa aende slow, atulize akili, aende taratibu, kwa sababu akienda kwa pupa, akienda kwa kasi, akataka tu kwenda kujitetea from nowhere, inaweza ikamgharimu. So kutokana na hizi habari, kwa sababu tunazungumzia hii issue kutokana na kwamba sasa hivi sasa Diddy ameshatoka katika ule uangalizi ambao tulikuwa tunazungumza hapo awali, sehemu ambayo ndo alikuwepo huko. Sasa hivi anawekwa mahabusu ya kawaida na watu wengine kwa lengo la kuanza kukabiliana na kesi yake. Kwa hiyo mashtaka ya Diddy yanaanza ku take place. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo hapa kuna wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu anasema bwana Diddy ametrend dunia nzima. Kwa mtu amesema bwana majaji wenyewe pia wana mashtaka sababu huenda ni wahanga wa Diddy. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana aliyesoma hii kesi kiukweli, hebu mnieleweshe maana mimi nimejitahidi sijaelewa kinachoendelea. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana hasara abaki tu huko huko na jinsi hawezi kulala bila kufanya mapenzi, sijui atakufa vipi huyu jamaa. Okay, kwa mdogo sasa bwana ni hasara ise, mimi mwenyewe nilitaka kumtafuta, maisha yakawa magumu haya. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana kiukweli atatoka tu huyo mwamba, ana mchango mkubwa sana. Soon tu huyu jamaa mtashangaa yuko nje na anaendelea kuishi maisha yake kama kawaida. Kwa mtu mwingine anasema bwana Diddy akiongea issue kubwa ni kukaa na wataja tu wanao Okay, ni kuwataja wanaomharibia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akisema bwana dai bwana P Diddy huyu ni kama popo bawa. Kwa mtu akisema bwana oi, mbona mnanifuatilia sana watu wangu? Kuna mtu anajiita P Diddy amekuja kucomment hivyo. So in short ni kwamba sasa hivi P Diddy bwana tutaanza kuona mashtaka yake akianza kuendeshwa mahakamani, kwa sababu ndo nadhani muda ndo umewadia. Lakini pia hii kesi usije ukadhania kwamba labda itakuwa ni kesi fupi tu, labda inaweza ikachukua hata mwaka mzima P Diddy akiwa bado yuko rumande, kwa sababu dhamana yenyewe amenyimwa. Ya, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.